Kampeni inayofunguliwa hapa inalenga kujenga uelewa juu ya masuala ya usajili, usimamizi wa jumuiya za kitaaluma, kitamaduni, kidini na kiuchumi.
Baadhi ya jumuiya za kiraia zimeripotiwa kujihusisha au kutumika katika kufanikisha kutendeka kwa makosa ya jinai na vitendo vingine vyenye madhara kwa jamii. Miongoni mwa makosa hayo ni utakatishaji fedha haramu, ugaidi, ufadhili wa shughuli za kigaidi. Madhara yatokanayo na kuchelewa kutoa ufumbuzi wa changamoto nilizozitaja hapo juu, pamoja na udhaifu wa mifumo ya fedha katika taasisi hizo umepelekea taasisi ya kimataifa Financial Action Task Force ambayo ilianzishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutoa ripoti ambayo inaonyesha kuwa nchi yetu haina mifumo mizuri ya usimamizi na ufuatiliaji wa mienendo ya jumuiya za kiraia zikiwemo taasisi na madhehebu ya dini, hivyo kutengeneza mazingira rafiki ya taasisi hizo kutumika au kuwa katika hatari ya kutumika katika utakatishaji wa fedha haramu na kufadhili masuala ya ugaidi. Hali hii imesababisha Tanzania kuwekwa katika kundi la nchi zinazohitaji ufuatiliaji wa karibu. Hivyo lazima tushirikiane kwa karibu katika kuondoa hali hii kwenye nchi yetu.
Katika hatua nyingine, akaainisha kwa nini ni muhimu jumuiya hizo kusajiliwa.
Usajili unaweza kusaidia kulinda haki na maslahi ya jumuiya za kiraia. Kwa kusajili jumuiya ya kiraia, wanachama kupitia jumuiya hizo wanapata ulinzi dhidi ya unyanyasaji, ukandamizaji na ukiukwaji wa haki zao, na ulinzi dhidi ya vitendo vya ubadhirifu na ufujaji fedha na mali za jumuiya zao. Tatu, kurahisisha ushirikiano na serikali pamoja na wadau wengine.
Hizi jumuiya huwasilisha maombi ya kufanya shughuli zake katika mikoa, wilaya na mamlaka za serikali za mitaa. Hivyo Ofisi ya Rais TAMISEMI inalo jukumu la kusimamia.
Tuna jumuiya za kiraia 10,690. Sasa kutokana na ukongwe wa ofisi yetu, tunatambua ziko baadhi ya jumuiya za kiraia ambazo zilianzishwa enzi zile za ukoloni na hivi sasa hazipo tena. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Ofisi ya Msajili wa Jumuiya imekuwa ikiendelea na mazoezi ya uhakiki na uishaji wa vyeti. Lengo ni kutambua zile jumuiya za kiraia ambazo ziko hai na nyingine ambazo hazipo tena, ni taasisi mfu. Kwa hiyo hilo zoezi lilikamilika rasmi mwezi Mei 2023 na sasa hivi tunaendelea na zoezi la kubaini zile taasisi ambazo hazipo hai tena, tunaziondoa kwenye usajili.
Uzinduzi huu wa kampeni za usajili wa jumuiya mbalimbali ikiwemo za kitaaluma, kidini na kitamaduni ambao umefanyika jijini Dar es Salaam unatarajiwa kufanyika katika mikoa mingine yote nchi nzima. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.